إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu mwaka 1046 mwezi wa Muharram, ikiwa ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislam Hijri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya siku hizi, kila ambaye aliye na mashaka, aliye na matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi. Na wale ambao ni wagonjwa walio mahospitali, wengine wako majumbani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa na iwe ni maghfira kwao. Na wale waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, tunaowajua na tusiowajua, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasameh na awaweke pahali pema penye wema peponi, na ajalie quburahum rawdatun min riyadhil janna. Ndugu zangu Islam, ama khutba ya leo unwani yake inasema alfawzu alazim wal khusranu almubin, kufaulu kukubwa hapa duniani na kesho akhira, na kuna ambao watapata khasara, khasara ambazo ni za wazi wazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alfaizin. Ndugu zangu Waislam, miongoni mwa sababu za kufaulu na kupata maghfira, yani msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, as-sidqu, ni mtu kuwa mkweli katika maisha yake. Kinyume cha ukweli ni urongo au uongo. Kwa hivyo ili uwe miongoni mwa wale wenye kufaulu, Na tena kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jitahidi vyovyote iwavyo uwe mkweli katika maisha yako. As-sidqu ma'a Allah, uwe na ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kukatazika na makatazo yake na kushikana na yale ambayo aliyoyafaradhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wasidqu ma'a nnas, na uwe mkweli kwa waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, binadamu wenzio katika muamala, wale munaoamiliana, jitahidi uwe mkweli pamoja nao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ndefu katika suratu Al-Ahzab akatuambia was-sadiqina was-sadiqat, na wale wanaosema kweli wanaume na wale wanaosema kweli wanawake. Allah amewaandalia nini? Mwisho wa aya Allah anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Allah amewaandalia hawa wanaume wanaosema kweli na wanawake wanaosema kweli msamaha na ujira ulio mkubwa kabisa. Bila shaka ujira mkubwa ni wao kuingizwa katika janna. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawahutubia waumini kwa kuwaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Kwa hivyo maisha yako jitahidi uwe mkweli na uwe pamoja na wale ambao wanaosema kweli. Lianna sidqa, kwa sababu kusema kweli, min sifati almu'minina alfaizin, ndiyo sifa au miongoni mwa sifa za wale waumini ambao waliofaulu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah, asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albir, inaongoza watu na kuwapelekea katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unaongoza watu kufikia katika janna. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa inna ar-rajulu la yasduqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, hatoacha mtu kusema kweli au ukweli na akaendelea kusema ukweli mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuandika kule juu mbinguni kwamba fulani ni mkweli. Kuna watu wanatembea juu ya ardhi hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwaandika kuwa hawa ni wakweli, na hao ndio watakaokuwa pamoja na waliosema kweli kina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema kama ilivyokuja katika Qur'ani Suratul Maida aya ya 119, anasema Allah Azza wa Jalla, qala Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema siku hiyo ya Kiyama, hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii leo ndiyo siku ambayo wale wa kweli utawafaa ule ukweli wao. Yani wewe unasema ukweli, unaonekana mpumbavu, unaonekana mjinga, unaonekana uko nyuma, lakini siku ya Kiyama kutanadiwa wale waliosema kweli, leo ndiyo siku ambayo ukweli wao utawafaa. Lahum, Allah anasema jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wao watapata mabustani ambayo chini yake yanapita mito, khalidina fiha abada, humo watakaa milele. Hao wa kweli watakaa katika janna, watakaa katika pepo Humo watakaa milele. Tena radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, waradhu anhu, na wao wameridhia kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewalipa. Kisha akasema dhalika huwa alfawzul azim. Watafuta watu ambao waliofaulu, basi ni wasema kweli, na huku ndiko kufaulu kukubwa na kufaulu kuliko kwa wazi wazi. Lidhalika ayuha alikhwa, alaikum bisidq, tushikamane na ukweli. Wa amma alkhusranu almubin, ama kukhasirika kuliko kwa wazi wazi, dukhulu dar albawari waliyadhu billah, ni kuingizwa katika nyumba ya maangamivu. Wanachuoni wakasema maana ya darul bawari fil Quran, maana ya kuingizwa katika nyumba ya maangamivu ndani ya Qur'ani, alhalaku, ni kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuangamia, au naru jahannam, au ukaingizwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Hawa ni watu waliokhasirika. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani katika suratu Ibrahim aya 28 na 29, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, hivi ewe Muhammad huwaoni au hujui kuwa kuna watu ambao waliobadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzikufuru? Mwanadamu ameneemeshwa neema mbalimbali na Allah azza wa jalla, lazima tumshukuru Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihisabu neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha huwezi kuzidhibiti, ni nyingi mno. Sasa je, hujawaona wale watu ambao wamebadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzikufuru? Hakuna haja kusherehesha zaidi. Wanachuoni wakasema hao wanaokusudiwa ni aya amma kwa kila mwenye kukufuru neema ya Allah azza wa jalla, lakini aya hii iliwateremkia makafiri wa Makka na wale wanafiki Makuraish. Kwa nini? Atathum ni'matallah, iliwajia wao neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema gani hiyo? Al-imanu billah wat-tauhid. Wamepata bahati wakaletewa mwana wao, mtoto wao katika watu wao, anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mufaulu. Wao wakakataa kufanya hivyo. Wahallu qaumahum dar albawar, walikataa na wakafanya kampeni kuwazuia watu wengine wasimuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah. Wakawapeleka watu wao katika nyumba ya maangamizi. Nyumba gani hiyo? Jahannama yaslaunaha, huo ni moto wa Jahannam ambao wao watauingia. Wa bi'sal qarar, na ni pahali pabaya mno pa mtu kukaa. Ndugu zangu wa Islam, kila neema uliopawa mshukuru Allah. Usiposhukuru basi jua ya kwamba wewe umehasirika. Allah anatukumbusha kwa kutuambia ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah azza wa jalla si mwenye kuwaadhibu watu wale ambao wanaoshukuru kwa neema yoyote walioneemeshwa na Allah, tena wakamwamini Allah azza wa jalla. Lakini maajabu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu ambao wameneemeshwa Tena si kuneemeshwa tu, yaarifuna ni'matallahi, wanajua fika hii ni neema Allah amenineemesha mimi, thumma yunkirunaha, lakini baadaye wanazikanusha. Ndugu zangu Waislam, wa amma alkhusranu almubin, ama kukhasirika kukubwa kuliko kwa wazi wazi ni wale watu ambao alladhina yattakhidhuna shaytana waliya, wamemfanya sheitani kuwa ndiyo kipenzi, sheitani kuwa ndiyo mlinzi. Kuna watu wanaamini hivyo, wanaabudu mashaitani na wanasema mashaitani na rafiki zetu, wanatuamrisha mambo mazuri, lakini ni waongo. Kwa nini wamekuwa waongo? Kwa sababu katika suratu Fatir Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani si rafiki yenu. Maneno ya Allah, sheitani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Uadui wake ulianzia wapi? Allah anasema katika suratu Nisa, laanahu Allah, alipolaaniwa sheitan, alipofukuzwa katika rehma za Allah na kuwekwa mbali na rehma za Allah, waqala, akasema hali ya kuwa anaapa, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha. Amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, umenilaani mimi, umeniweka mbali na rehma zako, basi mimi nitachukua fungu au sehemu maalumu kwa waja wako. Hawa waja wako wote nitachukua sehemu yao, wawe pamoja na mimi, walaaniwe pamoja na mimi, waingie motoni pamoja na mimi. Kisha wala udhillannahum, nitawapoteza wasiijue na kuitambua haki. Tuona mtu amesoma, ana ilmu, lakini haki haioni. Kiziwi hasikii, kipofu haoni. Amepewa mdomo azungumze haki, lakini ni bubu, haioni haki mbele yake, wala hawezi akaizungumza haki mbele yake. Sheitani amekwisha kumpoteza. Wala umanniyannahum, sheitani anasema na nitawatia matumaini, nitawatia tamaa za uongo. Wala amurannahum, na nitawaamrisha, tena nitawaamrisha wao. Fala yubattikunna adhana al-an'ami, nitawaamrisha watakuwa wao ni wenye kukata masikio ya wanyama wao. Huyo mnyama wa mzimu wangu hachinjwi wala hendi malishoni, ataletewa papa hapa chakula chake. Huyo mnyama wa sheitani wangu, huyu ashamkata masikio, huyu hendi popote, hauzwi wala hachinjwi. Sheitani amewadanganya akawatia katika maamrisho yasiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amurannahum, asema sheitani, na nitawaamrisha wao waja wako, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoona leo kuna watu yale maumbile waliopawa na Allah hawaridhiki nayo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat, wamelaaniwa wale watu ambao wanaojitia chale za mwili wakapaka vitu ikawa ni rangi, yani tatu. Waume kwa wake leo wanajichora tatu katika miili yao, ni haram. Hao wamefuata mwongozo wa sheitan na wamelaaniwa. Walmutanammisati, amelaaniwa au wamelaaniwa wale wanawake ambao wanaochonga nyusi zao kwa ajili ya kutafuta uzuri. Allah amekupa nyusi vizuri, Ewe mwanamke, lakini unakuwa ni mwenye kwenda kinyume na mafundisho ya Allah. Walmutafallijati lilhusni, na wale ambao wanakwenda kuchongwa meno, meno yao yawe mbalimbali au apate kuwa na mwanya kwa ajili ya uzuri. Almughayyirati khalqa Allah, hao ndio wale ambao wanabadilisha maumbile ya Allah. Bali leo utakuta baadhi ya wanawake wanakwenda kujikoroga, wanaita mkorogo, wanajipaka wanajipaka taamaki. Unamwona mkeo nyumbani hata wamsahau, amekuwa zaidi ya mzungu, miguu soda ya Coca-Cola, uso imekuwa Mirinda, yani hailingani vidole vya mikono yake wala miguu yake, sababu sio maumbile yako. Sasa sheitani amechukua ahadi ya kuwafanyia haya. Sasa Allah anasema waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah, wale watakaomfanya sheitani kuwa ni mlinzi, sheitani kuwa ndiyo kiongozi wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mahallu shahid, faqad khasira khusranan mubina, basi hao ndio watu ambao waliopata khasara iliyo ya wazi wazi. Waman yakfur bil iman, na wale ambao wanaoikataa iman, wanaokataa tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wakabakia katika ushirikina, wakaikataa dini ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqad habita amaluhu, huyo matendo yake yote yameporomoka, yamepotea. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, bali huyo ndiyo miongoni mwa wale ambao kesho akhera watakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara, sawa sawa na wale ambao Allah ameitangaza waziwazi dini, hakuna asiyejua. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Lakini utakuta kuna watu wengi wameritadi kwa ajili ya sababu mbalimbali za kibinafsi. Huyo amepata mwanamke, wenyewe wanaita mwanamke wa kilami, mwanamke wa kizungu, nyanya mzee, anakufanya wewe kijana wa Kiislamu unaritadi. Aibu, aibu kubwa sana. Dini pekee ni ya Kiislamu, vyovyote itakavyokuwa, vumilia katika dini yako ya Kiislamu. Ndio Allah akatoa onyo kwa kusema waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yoyote atakayechagua, atakayetaka, atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake yeye dini hiyo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, huyo atakuwa kesho akhira ni miongoni mwa wenye kupata khasara. Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha haya katika aya nyingi ndani ya kitabu chake kitukufu kwamba sampuli za watu kupata khasara hapa duniani na kesho akhera, sababu yake ni nini? Bisababi maasiyati llahi wa rasulih. Waliopata khasara hapa duniani na kesho akhera ni kwa sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemuasi Allah azza wa jalla na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi huyo amepotea mpoteo wa mbali kabisa. Lidhalika, kwa hivyo enyi ndugu zangu wa Islam, in kunta, ikiwa wewe mimman yusari'u fi ta'at, ni miongoni mwa wale ambao unaokimbilia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal qurubati, na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo mema, kwa kusoma Qur'ani, kwa kutoa sadaka na kutimiza swala tano ambazo Allah amekuamrisha, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ni taufiki kutoka kwa Allah azza wa jalla, na muombe Allah azza wa jalla thabat, uimara, ili udumu katika mambo hayo na uende ukakutane naye hali ya kuwa yuko radhi na wewe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi ndugu zangu Islam, amepokea al-Imamu Tirmidhi rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, hakika miongoni mwa jambo ambalo atahesabiwa nalo mja siku ya Kiyama katika amali yake ni swala yake. Allah Allah, swala. Tusiache swala ndugu zangu wa Islam, tuswalini hali ya kuwa tunatimiza nguzo zake. Tuswalini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo la kwanza utakaloulizwa mbele ya Allah siku ya Kiyama ni swala yako. Fa in salahat, anasema alayhi salatu wassalam, swala yako ikiwa imara, swala yako ikiwa iko sawa sawa, faqad aflaha wa anjaha, basi wewe utakuwa umefuzu, umefaulu na umefanikiwa. Swala yako ikiwa iko sawa sawa, basi jua ndiyo mambo yote umeshafaulu. Wa in fasadat, lakini swala yako ikiwa ni ya mabarnamij ya ujanja ujanja usioeleweka, ikawa sio nzuri mbele ya Allah, faqad khaba wa khasira, basi huyo ndiye aliyeruka patupu mbele ya Allah na amepata hasara. Kwa hivyo swala usipoiswali vizuri, jua ya kwamba hasara itakuwa ni yenye kutufuata. Namalizia khutba hii na aya ambayo najua kila mmoja leo ameipitia katika suratu Al-Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, niwape habari wa yule ambaye au wale ambao waliopata hasara katika amali zao ni kina nani hao? Allah azza wa jalla akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya, ni wale ambao bidii yao, juhudi yao imepotea bure katika mambo yasiyoafikiana na sheria ya Allah, yasiyoafikiana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu yuotoka jasho, yuenda mbio, lakini kwa jambo ambalo haliko katika sheria. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, yuko katika hali hiyo, lakini anadhani na kufikiri kwamba yeye anafanya amali nzuri na njema. Allah anasema ulaika alladhina kafaru, hao ndio wale ambao waliokufuru, biayati rabbihim, kwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, wa liqa'ih, na kwenda kukutana naye. Sababu mwenye kukanusha si lazima aseme, vitendo vyako vinaweza kujulisha kuwa wewe umekataa kwenda kuonana na Allah. Fahabitat a'maluhum, amali zao zitaporomoka. Fala nuqima lahum yawma alqiyamati wazna, yani matendo yao yatakuwa hayana thamani hata wakiwekwa katika mizani, maovu yao ndiyo makubwa, waliyadhu billah. Dhalika jazaohum bima kafaru, dhalika jazaohum jahannam, hayo ndiyo malipo yao ya kuingizwa katika moto wa jahannam. Kwa nini? Bima kafaru, kwa sababu ya kule kukanusha na kukufuru kwao. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wakafanya stihizai kwa mitume wangu na dini yangu. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya wao kupata hasara. Enyi ndugu zangu Islam, wanachuoni wanasema aya hii ni amma, imeenea kwa kila kitu. Fi kulli man abada Allah, kwa kila yule ambaye anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala ghairi tariqatin alhaq, kwa njia isiyokuwa ya haki. Unamwabudu Allah Kwa njia isiyokuwa ya haki. Leo uko msikitini, kesho uko mzimuni, kesho uko katika ushirikina. Wewe huna hili wala hili, unamwabudu Allah azza wa jalla kwa njia isiyokuwa ya haki, bali unafanya matendo ambayo siyo ya haki, mardhia, hali ya kuwa umeridhia, tena ukidhania ya kwamba wewe umepatia kuliko watu wote, na huko kumbe amali yako imeporomoka, amali imeporomoka, sababu huendi mwendo wa sawa. Na Allah amehadharisha haya katika suratu Al-Furqan aliposema, waqadimna ila ma amilu min amalin, na tutayaendea matendo yao na kuyaleta yale ambayo waliokuwa wanayafanya wazi wazi siku ya Kiyama. Faj'alnahu haba'an manthura, na tuyafanye kama mavumbi yaliyotifuka, yani hakuna kitu, haba'an manthura. Na Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man amila amalan, yoyote atakayefanya matendo, laisa alayhi amrunan, ambayo hayako katika dini wala amri yetu, fahuwa raddun, ataregeshewa mwenyewe. Kwa hivyo tusiwe miongoni mwa wenye kupata hasara. Wakasema wanachuoni, ikiwa ni nukta ya mwisho ya khutba hii, kila hasara iliyotajwa ndani ya Qur'ani fahiya khasaratu din, ni hasara ya dini. Kila hasara iliyotajwa. Wal khusranu fil Qur'an, na watu kupata hasara kulikotajwa ndani ya Qur'ani, hum khasiru akhiratahum, ni wale watu ambao walioitia hasarani akhira yao. Akhira ukipata hasara, nani atakayekuenua? Duniani ukipata hasara katika kazi zako, nyumbani kwako, majirani watakusaidia, Waislamu watakusaidia, lakini ukipata hasara mbele ya Allah, nani atakayekusaidia? Wa kullu kufrun, na kila sampuli ya ukafiri, fahuwa tariqun ila alkhasara, ndiyo njia moja inayopelekea mtu kupata hasara. Wa kullu kafirun, na kila kafiri, fahuwa khasirun, huyo amekhasirika, labda amtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla ma'siyatin, na kila maasiya watu wanayoyafanya, fahiya sababu alkhasara, ni sababu ya watu kupata khasara. Fikiria, kila maasiya ambayo mtu anayafanya hayana faida. Maasiya aina yoyote ni sababu inayopelekea mtu katika khasara. Wa kullu asin, na kila mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukhsaru biqadari isyanihi, anapata hasara kwa kadiri ya yale maasiya aliyoyafanya. Wal kufru billahi, lakini kumkufuru Allah azza wa jalla, a'dhamul khasara, ndiyo khasara iliyo kubwa kabisa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaofaulu, na atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wale ambao watafuata haki na kuiacha batil, na asitujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma rabban nasi مذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا رب العالمين وانصرنا عليهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.